Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tubarikie Mungu sisi na chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Na awe nanyi. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Nancy Onesmo aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Ninakulilia e Bwana, usikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Tuombe. E Bwana, usikilie sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako. Tunakuomba pia uwatazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tupeleke mwili wa Nancy mahali palipoandaliwa kwa ajili ya ibada ya misa takatifu. Na kabla ya misa takatifu, aliyeandaliwa atatusomea historia fupi ya huyu Nancy ambaye tunamwombea aweze kupumzika kwa amani.
Akafufuka, atawaleta pamoja naye.
Tuketi tusikilize historia ya huyu ambaye tunamwombea.
Fupi ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu Nancy Onesmo Binamungu alizaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 1992 katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza. Maisha ya kiroho. Marehemu alipata ubatizo kanisa la Mtakatifu Francisco Xaveri jijini Mwanza. Komunio ya kwanza katika kanisa la Bugombe. Kipaimara katika kanisa la Bugombe. Elimu. Marehemu Nancy Onesmo Binamungu alisoma shule ya msingi kuanzia mwaka 2002 Bweyunge Primary School iliyoko mkoa wa Kagera, darasa la kwanza mpaka la tano. Kisha kuhamia mkoani Mwanza katika shule ya msingi katika shule ya Bismarck Primary School iliyopo Kirumba jijini Mwanza na kumaliza elimu yake ya msingi mwaka 2008. Mwaka 2009 alianza kidato cha kwanza na kumaliza kidato cha nne mwaka 2012 katika shule ya sekondari Takwa iliyoko jijini Mwanza. Mwaka 2013 alianza astashahada katika taasisi ya uhasibu jijini Mbeya katika fani ya ugavi na usafirishaji na kumaliza mwaka 2014. Mwaka 2014 alianza stashahada ya manunuzi na ugavi na kuhitimu mwaka 2016 kwa ufaulu mzuri wa upper second class. Mwaka 2016 alianza elimu ya shahada ya manunuzi na ugavi na kumaliza mwaka 2019 katika taasisi ya uhasibu jijini Mbeya na kupata daraja la juu first class. Pia marehemu alijiunga na bodi ya manunuzi PSPTB mwaka 2020 na kuhitimu mwaka 2021 na kutunikiwa cheti cha ubobezi wa manunuzi na ugavi akitambulika kama CPSPT Nancy Onesmo Binamungu. Marehemu alipata kazi katika kampuni ya 7 Up Bottling Company Limited SBC inayojihusisha na uzalishaji wa soda za Pepsi iliyopo jijini Mbeya na kufanya kazi kwa muda wa miaka mitatu. Kuugua, matibabu na kifo. Marehemu alianza kuugua mnamo mwaka 2023 ambapo alirudi nyumbani jijini Mwanza kwa matibabu mpaka umauti ulipomkuta tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Marehemu alisumbuliwa sana na vidonda vya tumbo vilivyopelekea kulazwa katika hospitali ya Bugando na baadaye kulazwa tena katika hospitali ya Sekou Toure. Asanteni.
Bwana, sikiliza sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Nancy uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuketi tusikilize neno la Mungu.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, Wafilipi sura ya 3 aya 20 hadi 21. Sisi wenyeji wetu huko mbinguni, toka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu na unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, katika mali. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Pungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, kitu. Ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, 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 haleluya,
35 hadi ya 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao wajapo atawakuta wanakesha. Amini, amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Poleni kwa msiba wa kijana huyu Nancy. Pole sana wanafamilia, pole ndugu jamaa, marafiki aliosoma nao, vijana wenzake, poleni sana. Na wanakanyigo pole. Nimesikia kwenye historia alisomea hapa kwetu Kweyunge, kwa hiyo ni mtu hapa hapa. Kwa pole sana, na tuwashukuru kwa kuja kumsindikiza na kumwombea. Na tumeamua tuanze na kahistoria yako muone jinsi ambavyo ameishi maisha mafupi kwa mtizamo wa kibinadamu, maisha mafupi. Hakuwa mzee. Kwa hiyo tumwombee. Alikuwa kijana kama ninyi walioko hapa, alikuwa na ndoto zake. Umesikia ni mtu ambaye amesoma na akapata na kazi, lakini Mungu amependa kumchukua kutoka katika hali hiyo ambayo alikuwa nayo, ambayo tunaweza kusema ni hali nzuri, hali nzuri. Na tunapomwombea na sisi tunatafakari miisho yetu, miisho yetu. Tukija kwenye msiba, jambo la kwanza kabisa ni kumwombea huyu na kuiombea family. Lakini la pili ni sisi wenyewe kutafakari kwamba na sisi siku moja tumekuja kumsindikiza huyu. Watakuwepo watu wengi kama hawa au wachache wanatusindikiza na sisi. Kwa na sisi tunajiombea maisha mema hasa kusudi anapotuita tukute katika hali njema. Na kwenye masomo yetu tuliyosikia, hasa somo la Injili, Yesu alikwenda mpaka mji mmoja unaoitwa Yesu aliwaambia wafuasi wake akisema, viuno vyenu na viwe vimefungwa, taa zenu ziwe zinawaka. Taa kuwaka lazima ndani pawepo na mafuta. Kwa jambo la msingi hapo ni mafuta kwenye taa zetu yawemo. Hata kama ni umeme basi lazima uwe umelipia. Kama ulipii basi wanakata. Naona. Kwa hiyo tujitahidi, waamini wapendwa, ndugu zangu, tuhakikishe taa zetu zimejaa mafuta ya kutosha ili ziwake. Na taa inaweza ikawa na mafuta, ikawa na tambi safi, lakini si mnaona kioo hiki hapa? Kwani tumeweka kioo kwa mshumaa? Tumeweka kioo kwa mshumaa. Usipoweka, pamoja na kwamba mafuta yamo kwa mshumaa na utambi wake safi, mshumaa utazima kwa sababu ya upepo. Kwa na sisi pamoja na kwamba mafuta yamo ndani Na taa zimetengenezwa vizuri, lakini tuwe na kizuia upepo, zile dhoruba za kutukinga kusudi kamoto aka kaendelee kuwaka. Sasa dhoruba hizo ziko nyingi kwenye maisha tunazipitia, hasa maisha ya kiroho. Kwa tuizungushie taa yetu inayowaka na amri za Mungu. Amri za Mungu ziwe ndio kioo cha kutusaidia kutukinga na dhoruba hizo. Yako mambo mengi ambayo yanaweza yakatuzimisha, yakazimisha ule moto ambao Kristo ameshauwasha. Lakini ukiwa imara katika amri za Mungu ambazo ni 10, ambazo ni 2, ambayo ni 1. Umeelewa hapo? Ni 10, ni 2, ni 1. Ni 10 kwa ile idadi mnaijua, ni 2. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na mpende jirani. Ni 1 kwa sababu amri ni ya mapendo. Kwa tujizungushie hiyo kama uzio, ili taa zetu zisizimike baada ya kuwa zimewashwa kwa ubatizo wetu. Kwa Bwana wetu tunayemsubiri aje ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuja mara ya kwanza akakaa pamoja nasi, akatuachia yote, akatuachia na mafuta na nini kila kitu, akasafiri akaenda. Atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu. Kwa hiyo tunamsubiria, atakuja kwa mmoja mmoja, baadaye anakuja kwa mmoja mmoja, kama hapa amekuja kwa Nancy, atakuja kwa jumla jumla ile ya mwisho. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie, atakapokuja atukute walau taa zetu zinawaka. Muda fulani kamacho, muda fulani hasa ukimtegeshea. Sema Nancy angemtegeshea hapa. Sasa amekuja kwa muda ambao hajui. Lakini alibatizwa akapokea komunyo ya kwanza, akapokea kipaimara na nini na nini, na tuna matumaini kwamba alikuwa anaishi hivyo kadiri ya barua ambayo nimeandikiwa kwamba alikuwa anaishi Ukristo wake vizuri. Kwa hiyo tusitegeshee maisha, usiyategeshee kwamba hapa ngoja nifanye hivi, hapa ngoja nifanye hivi. Maisha sio yetu, maisha ni ya Mungu. Sisi ni stewards, tumepewa kwa ajili, tumepewa dhamana ya kuyalinda, lakini maisha ni ya Mungu. Hiyo ruhusa umepewa na nani? Ulimuumba? Sheria ya kunyonga hadi kufa. Unaona eh? Mungu mwenyewe aliyemuumba Kaini na Abeli, Kaini akamuua ndugu yake Abeli, akumuua Kaini. Wewe una hasira zaidi ya Mungu? Tuna hasira zaidi ya Mungu. Mungu ndiye mwenye kulipiza kisasi. Alimwekea alama akamwacha. Unaona? Sasa ndizo hizo systems ambazo tunaziweka baadaye zinatukazi kwa mahakama au wanasheria, ili mzani uweze kubalance. Mtu akikupiga ngumi inabidi umrudishie kinacholingana na ngumi, si ndio? Hapo mzani si unakuwa umekaa sawa. Mungu tusimtegeshee, usitegeshee tegeshee kwamba hapa niko hapa nitafanya hivi. Hapana, ukae katika hali hiyo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, katika hali hiyo ya taa yako ikiwa inawaka. Na nani ya mwisho, somo la kwanza tumelisikia, anasema Mtakatifu Paulo anatualika tuweze kujitambua, tujitambue, tuishi duniani kama wapita njia, na kimsingi ndivyo tulivyo. Nancy huyu hakuomba kuzaliwa, au mama yake sio yuko hapo. Nancy hakuomba, alikupa. Alikupa wewe bila kuweka tarehe, bila kuweka nini, na ndivyo alivyomchukua bila wewe kuwa, bila kuweka tarehe, bila kumwekea masharti. Unachoweza ukakifanya zaidi ni kulia na kuhuzunika na nini, kwa sababu kameondoka ukiwa bado unakapenda na unaona. Lakini Mungu ni wakia kantuka Mungu yani namkagiraki otegenga. Unaona, ametaka mali yake, huwezi ukakataa, na amemchukua kwa wakati ule ambao. Kwa hiyo tuishi duniani hapa kama wapita njia, na kimsingi ndivyo tulivyo. Hatukuja kwa kuomba, Au kuweka maombi kwamba tafadhali naomba kuzaliwa, kuweka uzaliwe na nani, kuweka uzaliwe wapi, kuweka. Hakuna mtu aliye kwa, unajikuta huko mahali pale, unakuta unazaliwa, unakuta zawadi nyingi, kwa maana ya watu ambao kuja nao unawakuta wengi, na wewe unaishi kati yao kwa mapendo, kwa namna hiyo wanakusaidia. Alafu baadaye ni kama maji yanayotoka katika chupa yana drip taratibu taratibu, kilikuwa kimejaa, kilikuwa kimejaa, kila mtu anazaliwa amejaa. Haya yanaanza kutoka taratibu unapunguza mwaka, unapunguza mwaka, unapunguza mwaka. Sasa unaweza ukastop mwaka usipungue kweli. Sasa hapa mwaka huu tusogeze siku zirudi. Unapungua tena. Utakuta kichupa hiki kinabaki hakina kitu, muda umefika. Lakini huwezi, yani kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, huwezi ukazuia siku zisiende, huwezi. Na huwezi ukazuia mpango wa Mungu usifanyike kwa wakati fulani ambao Mungu ametaka juu yako. Unaona? Sasa wakati mwingine siku zinakwenda taratibu, leo kanisa unaweza kwa kasi toka kwa nini, unaona kama Nancy kwa anatoka te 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 te, hapo akatuacha sisi ambao unaona si wakubwa kabisa ambao labda tuli. Kwa tuishi hapa kama wapita njia, tujitambue kwamba sisi ni wapitaji. Mturaba mumunsi, tunapita tunakwenda, tunapita tunaenda, tunapita tunaenda. Hapa mahali tutakapomzika, ukija kuangalia vizuri kutrace, utakuta hapo wamezikwa watu wengi wengi. Hii dunia ni mabilioni ya miaka imepita, si ndio? Kwa kuna watu wengi sana walishaondoka, walishaenda, walishaenda, walishapita, wameenda, wamepita, wameenda, na sisi tutapita, tutakwenda hivyo hivyo. Sasa tujitambue ili tuweze kuishi kwa amani, tuishi kwa kumpenda Mungu, tuishi kwa kuishi amri za Mungu hizo, tuishi vizuri. Yaani Mungu ametuumba ili tuishi vizuri na tufe vizuri. Hivyo hivyo. Ila Ibilisi anapokuja hapo katikati katikati hapo anatubadilisha ta, unakuta ni kama unavyoona nini ile paka na panya. Chukua paka, mpatie mipango yako yote ya mipango ni mizuri, mwekee maziwa kule, aanze safari yake kuelekea maziwa, nchi iliyojaa maziwa na asali na nini nini, sawa, mbinguni. Paka wanamwekea kule, anaanza safari yake kuelekea maziwa, kuelekea maziwa, maziwa, maziwa. Katikati pale apite panya, ndio utajua mambo ya maziwa anasahau, anakimbilia panya. Sasa wakati mwingine ndivyo hivyo binadamu tulivyo. Sisi tumeumbwa kwenda mbinguni, lakini unajikuta katikati kati hapo vinapita vipanya panya, unajikuta ile focus yako ya kuelekea kwa Mungu unaona. Kwa tujilinde, tujitahidi. Tujitahidi. Mtakatifu Paulo anasema wenyeji wetu uko mbinguni, yaani uraia wetu uko mbinguni. Sinakumbuka kipindi watu wanakimbia kimbia na yale makadi yalikuwa yanaitwa makadi ya nini? Ya Nido. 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 Si ajabu hata mtu kama ana hapa anajisikia vibaya, eti. Mnajisikia vibaya. Kuna mtu anaweza akawa ana alafu anajisikia, wewe unajisikia vibaya ili iwe. Unajisikia uko wapi? Uko mbinguni ndipo kuna uraia wetu. Hapa ni wapita njia, wenye kushikilia hiyo mikadi, si wenye nini, wote wapita njia, wapita njia. Unaona? Lakini mtu anaweza asipokee sakramenti. Apokee sakramenti ajisikii vibaya, ila ana kile kikadi atakitafuta usiku na mchana. Sasa kwa mfano, natolea tu mfano, mtanisamehe. Huyu Nancy kadi yake amekwenda naye? Ile kadi ya NIDA amekwenda naye? Cheti cha kuzaliwa amekwenda nacho? Vyeti vyake vya kazi amekwenda navyo? Vyeti vyake vya ofisi amekwenda navyo? Vya shule amekwenda navyo? Amekwenda na nini? Amekwenda na nini? Hivi ninyi kwa mfano mnapomaliza kusoma shule mkapata kazi, kinachofuata huwa ni nini? Umaliza shule, umeoa, umepata watoto, kinachofuata ni nini? Kwa Nancy Amekwenda na kitambulisho chake cha moyo, ile chapa ya Mungu aliyomwekea. Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, akatuwekea chapa. Ile chapa ile imechafuliwa, bado inaonekana vizuri, bado imeandikwa vizuri, au kuna nani? Kwa hiyo tunapaswa kulinda ile chapa ya Mungu ibaki ndani mwetu ikiwa inaonekana vizuri, kama unavyolinda kacheti kako kakuzaliwa, kacheti sio kanini nini, sio kacheti ka kazi kukaweka mahali, ndivyo zaidi tunavyopashwa kulinda ile chapa ya Mungu aliyotuwekea katika mioyo yetu ibaki ikiwa inaonekana. Sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayebadili mwili wa unyonge wetu upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Mtasikia hapo baadaye kwenye misa takatifu wakati tunasoma utangulizi ule wa wafu. Mungu anabadili miili yetu hii iweze kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa sababu yeye Kristo alikufa alafu akafufuka. Kristo angekufa alafu asifufuke, tungekuwa ni watu wa kuhurumiwa sana. Zamani kifo kilikuwa ni laana, inaonekana kama laana. Sasa Yesu akafa, akafufuka, akabadili kitu kilichokuwa kinaonekana kuwa ni laana ikawa ni njia ya kupitia kwenda uzima wa milele. Na ndivyo hivyo hivyo wanaokufa katika Kristo watafufuliwa pamoja naye wakiwa na miili mitukufu. Kristo, kama unavyoona migomba, mahindi na maharage. Ukichukua maharage, mbegu hiyo ukipanda inatoka ikiwa na mwili mwingine mzuri zaidi ya yule wa kwanza. Inatoka na majani, inatoka na maua, inatoka na lende, inatoka na mti. Unaona? Sasa na sisi hivyo hivyo, unaweza ukaangalia maharage si ni viumbe, ni kiumbe hai, kinaishi, kinapumua, na nini, kinakufa. Na sisi binadamu hivyo hivyo, viumbe hai, tunaishi, tunamea, tunakuwa. Kwa hiyo hata sisi tutaubyaliwa, tutapandwa. Kama hapa Nancy naja ubyaliwa, analala, lakini wakati wa ufuko atafuka na mwili mtukufu. Omuntu kamara kufa bata, tukamara kufa omubiri gwe gujunda, omwoyo gwe guramulwa Mungu. Omubiri nguja ujunda, mwili utaoza, lakini kuna ufuko. Ndio maana anasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki ya mitume, na ungama ubatizo mmoja maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Kwa hiyo tunasubiria ufufuko wa miili, ufufuko wa mwili wa Nancy, atafufuka. Kwa hiyo Nancy haendi kulala usingizi wa maisha. Analala, Bwana wake, Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kumfishia hapo. Tujitahidi, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuishi maisha yetu tukiwa na taa zinazowaka, tujua kwamba tunaishi kama wageni hapa, turora kabagenyi tuli mwanya, atupokee katika uzima wa milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba Ee Bwana umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Ee Bwana, twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Ee Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wamewachwa na Mungu. Ee Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Ee Bwana. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote kwa namna ya pekee Nancy, Kwa maombezi yetu apate msamaha aliyotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, upokee ndugu zetu. Yesu ulitoa sadaka ya damu, ukatulipia dhambi zetu, nasi tunatoa sadaka ya leo tukiwakumbuka wafu wetu. Yesu ulitoa sadaka ya damu, ukatulipia dhambi zetu, nasi tunatoa sadaka ya leo tukiwakumbuka wafu wetu. Bwana, toka vilindini ninakulilia. Ee Bwana, toka vilindini ninakulilia. Bwana, uisikie sauti yangu Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Kama wewe ungehesabu maovu, dua zangu.
E Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Nancy, ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, nao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wa utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mungu wa majeshi,
Yenu yote niliyowakosea ningali hai.
Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha. Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha.
Giza limetanda mbele yangu sasa, kaburi li tayari kunipokea.
Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha. Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha.
Sisikii wala sioni mliavyo, sala zenu ndiyo msaada kwangu.
Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha. Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha.
Kwaherini wote mliokusanyika, Mungu akipenda tutajaonana.
Siku zangu za kuishi hapa duniani zimekwisha, zimekwisha. Siku zangu za kuishi hapa duniani
Jamaa na marafiki wakiongozwa na marafiki wa Nancy aliosoma nao pamoja na wafanyakazi wenzake. Karibu kwa ndugu wakiongozwa na bibi yake Nancy, wakifuatiwa kaka na dada, pamoja na heshima za mwisho.
Yote ni sawa, liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa sawa. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, maana mapenzi ya Mungu ni katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa.
Baba, mama, mzazi wa kiroho na wanafamilia wote.
Yote ni sawa.
Baba, mama, mzazi wa kiroho na familia nzima, tutoe heshima za mwisho.
Liwe zuri, liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Mpatwapo na misiba, Katika Kristo Yesu. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo.
Mama mzazi,
Salini kila wakati kila jambo. Yote ni sawa, liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu ni sawa. Matata masumbuko ombeni bila kukoma, maana mapenzi ya Mungu ni katika Kristo Yesu.
tunaomba wa kufunika mwili.
Salini na kushukuru katika kila jambo, kila wakati, kila jambo. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote.
Naitwa Regan Kimambo, ni rafiki na mfanyakazi wa marehemu Nancy Onesmo. Kwa pamoja kampuni ikiongozwa na uongozi wake, tunapenda kutoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Tupo nanyi katika kipindi hiki kigumu. Nina mchango wa rambirambi, baadaye nitawasilisha kwa familia. Asante.
Rafiki aliosoma nao chuo,
Yesu Kristo. Kristo. Kwa niaba ya marafiki zake ambao tumesoma nao shule, tunawakilisha pole zetu kwa familia, kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Nancy Onesmo. Pia tumeumia sana kama wanafunzi wenzie. Tutawakilisha rambirambi zetu kwa familia.
nikaribishe classmate wenzake aliosoma nao shule ya msingi. Karibu kwa ajili ya salamu za rambirambi. Kimaliza nitakaribisha familia ya Luta Kasente.
Ni wanafunzi wenzake tuliosoma na Nancy kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano. Alikuwa rafiki mwema, tulimpenda naye alitupenda pia. Ndio maana sasa hata kama alihamishwa tuko hapa kwa sababu tunamkumbuka na familia inatutambua. Tunaomba tukabidhi rambirambi zetu kwa baba mzazi wa Nancy na mama.
Familia ya mzee Luta Kasente.
Yesu Kristo. Tumesimama hapa kwa niaba ya familia ya mzee Dawson Ruta Kasente kutoka Ishozi la Kilile. Tumekuja kushiriki nanyi katika tukio hili zito. Tunawapeni pole sana. Rambirambi yetu tunaielekeza kwa Mama Koku. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kuwasoma watakaoweza kuwakilisha makundi kuweka mashada kwenye kaburi la marehemu. Tukimaliza neno la shukrani itakuwa la mwisho, kwa kuwa historia ya marehemu tayari tumeshasomewa. Walikuwa hawajafika pindi tunakaribisha makundi ya salamu za rambirambi, na sasa naomba waje kwa ajili ya salamu hizo.
Zangu mama wa marehemu pamoja na baba wa marehemu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuchukua kiumbe chake, maana yeye ndiye anakadiria kila mwanadamu. Hivi sisi tuliosimama hapa Ni Abemamo. Katika Abemamo tunaye Abemamo mwenzetu Mama Nancy. Basi kwa niaba ya Abemamo, basi tunaomba tukabidhi salamu zetu za rambirambi. Hakika Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi mwili wa marehemu. Amin.
Asante Kristo. Basi akabidhi mashada kwa wale ambao unawasoma. Dada, naomba tufanye chapu. Shada la baba na mama. Kimaliza hapo, namkaribisha mzazi wa kiroho apewe shada lake. Mzazi wa kiroho. Kimaliza, ndugu wa kiume wakiongozwa na kaka yao mkubwa, wakiongozwa na Tadei Onesimo Binamungu, mashangazi pamoja na baba wakubwa nao wakabidhiwe mashada yao. Mama wadogo pamoja na wajomba, mama wadogo wakiongozwa na Angelica Weyendela. Kuna shemeji yake na marehemu, marafiki aliosoma nao chuo. Tunafanya hivyo kuweka wepesi, tukienda makaburini tusiweze kutafutana. Wafanyakazi wenzake soma nao kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano, na hatima yake akawa amehamishwa karibu naye mchukua.
Tunapenda kumshukuru Mungu muweza wa yote. Familia ya Onesmo Binamungu inapenda kutoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wote kwa jitihada zao kubwa katika kujaribu kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Vile vile tunapenda kuwashukuru watoa huduma za kiroho katika kumwombea marehemu. Mwisho tunapenda kutoa shukrani kwa ndugu, jamaa na marafiki wote wa familia na marehemu, bila kusahau marafiki zake wa karibu waliosoma naye na wafanyakazi wenzake ambao wamefunga safari kutoka mikoa mbalimbali kuja kumsindikiza mpendwa wao Nancy, dada yetu. Tutakukumbuka kwa upole wako, ushirikiano wako, ucheshi wako, upendo wako usio na mawaa. Tunakupenda, lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Vile vile kuna mama yake mkubwa ambaye anafuatilia maziko haya ambaye yuko nje ya nchi. Angependa kuongezea kidogo katika kutoa shukrani. Napenda kuunganisha naye muweze kumsikia. Halo. Ya, nakusikia mama mkubwa. Shikamoo. Napenda ongeze sauti.
Kagemera, mamake mkubwa wa Nancy. Samahani sikuweza kufika kwa sababu ambazo haziwezi kuzuilika, lakini niko pamoja na nyinyi. Nimejaribu kuangalia, nimejaribu kuona maisha yanavyoendelea, ingawa kutokana na mitandao sikuweza kuona vyote. Cha kwanza kabisa nilikuwa na washukuru watu wote ambao tumeshirikiana nao katika mazishi ya mtoto wetu Nancy.
Pia napenda kuwashukuru wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kumuuguza Nancy kwa mawazo, kwa fedha, kwa msaada wa aina yoyote ile. Kwa familia yake ya Binamungu wametoa msaada mkubwa sana. Tunawashukuru sana sana sana. Pia natoa shukrani pekee kwa mdogo wangu Mama Nancy ambaye amechukua jukumu lake kama mama na ameweza kumuuguza, ingawa ilikuwa ni ngumu kuwa unauguza mtu ambaye hapati nafuu, lakini amepambana kama mama. Kwa sababu kuna siku ambayo Nancy alinipigia simu akaniambia, mama mkubwa, anasema sijui ningekuwaje kama ningekuwa sina mama. Nilimwambia kwamba mama anachukua majukumu yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 Mwanza, familia Mzee Binamungu inayokaa Mwanza imeshiriki. Tunawashukuru sana. Diana mdogo wake Nancy amechukua pati yake na yeye tunamshukuru sana, pamoja na mashemeji zangu ambao wametusaidia kwa njia moja au nyingine kuwatuma na kuwapeleka kwa kila kitu ambacho wameweza kufanya. Kuna mtu mwingine ambaye naomba nimshukuru, sijui kama yupo au hayupo. Naomba nimshukuru dada yake Nancy anayeitwa Angel. Angel ni kama mama mlezi, ingawa ni dada yake, lakini kama mama mlezi wa Nancy. Tunamshukuru sana Angel kwa sababu alimchukua huyu mtoto akiwa mdogo, amekaa naye, amemsomesha sekondari, primary, yani ni kama vile alikuwa mtoto wake, ni mama yake mlezi. Yani mimi sasa hivi nasema ni mama yake mlezi. Tunamshukuru sana sana sana. Yeye ni mapenzi ya Mungu, amemsomesha, amemaliza, alikuwa sasa anahangaika kutafuta kazi, lakini kwa mipango ya Mungu amemchukua. Kwa kweli ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha sana. Yaani kuna kipindi ambacho nimekaa najiuliza, nasema najilaumu mwenyewe kwamba labda sijui ningefanya nini, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu siwezi kushindana na Mungu. Kwa hiyo tunawabariki. Ni hayo tu, asanteni sana.
Asante. Ningependa kumaliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe e Bwana, pumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe e Bwana. Asanteni, tunapenda kuwakaribisha kesho kama mlivyokuja leo, tuweze kukamilisha msiba wetu kwa ajili ya kuteka. Asanteni.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Nancy katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Nancy katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Kaburi hili umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamee kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake. Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu ya Kristo Bwana wetu. Kutoka katika uzima huu tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi Nancy kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mwenyezi Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tuweke udongo kadiri ya utaratibu ulio.
Mama na baba wazazi watangulie kuweka udongo na ndugu wote wafuatie nyuma yao. Baba afuatie, baba wadogo na wakubwa pamoja na mashangazi, baba wakubwa na wadogo na mashangazi wafuatie wajomba na mama wadogo, kaka na dada, kaka na dada zake, mzazi wa kiroho, bibi zake pamoja na binamu zake, bibi zake wabatane na binamu zake, watumishi wenzake na marehemu Pamoja na wale aliosoma nao chuo, ndugu jamaa na marafiki wote nao wafuatie nyuma yao.
Umetoka juu? Umetoka kwa Nipigie image basi moja ya kaburi. Kadi nani kaitoa sasa? Kadi nani kaitoa? Kadi yako iko wapi? Nasema kadi yako iko wapi sasa?
Kwa Mungu una thamani, kwa Mungu una thamani. Umekata tamaa, tamaa ya maisha. Tambua kuwa Mungu anajua, anajua thamani yako. Kamwe usilie, mtazame Mwenyezi. Tambua kuwa Mungu una thamani. Ingawa jamii imekutenga, kwa Mungu una thamani.
Kristu lebe bendera. Niyo bakuleze Yesu. Byaboneka ebyada bagumise
Wa mashada, baba na mama, tunaomba basi waweke shada. Mzazi wa kiroho,
roho yatwe
kaka na dada,
omubiri
kaka na dada, ndugu wote wakiongozwa na kaka mkubwa,
gw'omukano yensi singa singa
baba wakubwa,
raba
mashangazi wote ambao wamekabidhiwa mashada, tunaomba msogee karibu.
niwotusu bagumise abaru kasingeru
Mishumaa.
Msalaba niwo tushubiza muno, agumise abarungi baganyira. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tutawasindikiza wafiwa kurudi ndani tukiwa tunaimba wimbo wa Mtakatifu Yosefu, na kule ndani mtasali sala moja au mbili, na baadaye wafiwa watatoka nje kwa ajili ya watu waliokuja kuwaona waweze kuwaona. Familia hii katika moyo wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tunaposali sala ya kumwomba Mtakatifu Yosefu. Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime kwa mkumbo wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini na usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyompenda Bikira mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu. Twakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tukakombolewa kwa damu yake. Usimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. Ee mlinzi amini wa jamaa takatifu, wakinge watoto wa kiroho wa Yesu Kristo. Ee Baba uliyetupenda mno, utuepushe na kilema chochote cha madanganyo au upotevu. Ee kinga yetu mwezaki, usimamie hata juu mbinguni ulipo hatari ya kuuawa, na leo hii ulikinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida zote. Mtunze daima kila mmoja wetu kwa mfano wako, tupate na msaada wako kuishi na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupata mbinguni makao ya raha milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Poleni sana kwa msiba.
Tunakushukuru sana mwisho ya siku ya kuanua matanga. Tutaanza na ibada takatifu ya misa hapo saa 6:30. Kwa hiyo tunakuomba.